Umeme ambao wamesema walio wengi hapa. Mimi wakati napewa nafasi ya kuwawakilisha kwenye ubunge, manispaa ya Bukoba ilikuwa ina mitaa minane haina umeme, na Katonya na kati kaka bakatali mu mutaa na kata hii ikiwemo ni muamanye. Saizi hakuna mtaa ambao hauna umeme, mitaa yote minane imeshapata umeme yote. Kilichobaki sasa ni kumuunganishia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nikaenda nikalia, kaambia mama, ulinipa kazi ya kukusaidia kwenye umeme, nikisimama Rukwa, nikisimama Mbeya, nikisimama Tanga, nikazungumzia tunapopeleka umeme vijijini katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili. Tutamaliza vijiji vyote Disemba. Na nikirudi nyumbani anaambia wewe, mbona vitongoji vyako hapa vimekushinda? Mitaa yako mbona imekushinda? Suimalizie. Mama mwaka jana akanipa hela bilioni 1 na milioni 700. Ndio umeme mliouona wa kuanzia. Mliouona ule. Sasa wakaleta. Nikarudi nikamwambia mama, watu wamechangamkia sana tenda. Bilioni 1 na milioni 700 imegusagusa kidogo, lakini bado watu wana kiu. Wakasema unasemaje mwanangu? Mama, niongezee pesa ngapi? Nikawauliza hawa jamaa wa TANESCO. Mama anasema akitupa shilingi ngapi umeme unakamilika? Wakasema bilioni 10. Nikasema mbona ni nyingi? Wakasema ndio uhalisia. Mtina uya ugagama. Kutoka katika makai kusema sio tatizo. Mama, wamesema bilioni 10. Akasema sawa wakupe. Kwa hiyo bilioni 10 zinakuja hapa kabla ya mwezi wa 12 kwa ajili ya kupeleka umeme maeneo yote yaliyobaki. Maragamba ligago bile. Age bilioni 10. E bilioni zingapi? Hiki mlichokiona hapa mpaka watu wanajidai wanafurahi umeme umekuja, ilikuwa bilioni 1 na milioni 700. Sasa mzigo unashushwa wa Mama Samia bilioni 10. Mwamba litwagia. Nduya bantu bazangane mbona umeme tutekeka akioroni akidukia ngurube anga tutekeka. Sasa tufanyeje? Umeme utakuwa unamwagika.